Madaktari wa kienyeji kutoka eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, wametoa wito kwa serikali kuwatambua ili kuhudumu bila vikwazo, kwani wana uwezo wa kutibu jinsi madaktari walivyohitimu wanavyofanya. Lilian Waweru anaarifu zaidi.
Wanazunguka hapa, wimbo wao ukidhihirisha rasmi jinsi ilivyo kazi yao ya uganga. Hawa ni madaktari wa kienyeji kutoka kaunti ya Kilifi wanaotoa wito kwa serikali kuwatambua.
Udaktari ule tumeusomea wenyewe kwa msituni. Kwa hivyo tunatibu, na mtu akiwa ndivyo amekuja, tumemwangalia na tunaviweza sisi wenyewe tunafanya kazi.
Kulingana na msemaji wao Bi Dahabo, serikali inafaa kuwapa leseni ya kuhudumu rasmi bila vikwazo.
Tunataka huko mbele tusaidiane na wale madaktari yetu. Hatutaki tukae pale. Serikali tutambue na tuwe ndo tutaendelea mbele.
Inasemekana madaktari hao hupata mafunzo na urithi wa busara kutoka kwa wazazi, ambayo yanawasaidia kuwatibu walemavu na hata wasio na uwezo wa kupata watoto.
Nachukua halua tende, tunamzungua, tunamfanyia, anapata watoto. Na kuna mambo mengine ya kuwa mtoto amezaliwa pengine amepitia na mlango wa shetani, amekuwa kile kichwa. Sasa akiwa amekuwa kile kichwa, ndo mara nyingi ni kwamba aende Nairobi akapasuliwe. Sisi tunampatia madawa yetu, tunaenda tunanunua miski kafrumaiti, tunachanganya. Sasa tukija tukimfanyia kile kichwa pale kilipo, maji ndo yatatoka hata yakojoo. Na ni kuwa ndo kinafanya kama ndizi vile kubofeka bofeka, lakini kitawacha, na hii mishipa hapa na hiyo pia itawacha.
Matabibu hawa wa kienyeji wamepinga madai kuwa wao ni wachawi.
Wanatuchukulia tu, tunasema wachawi, tunasema wachawi waende kuuawa. Ndivyo tukasema ikiwa mmetupatia vibali pale, sikieni watu wa culture wameweka maramli, halafu wamesema wachawi. Na kutoka tangu hapo hata dakika hii tuna miaka karibu 50 tuko hapa hapa, lakini bado kusemekana namna hiyo. Sisi tunafanya, tunatatua ile hali ambazo kwa ndo zinaendelea.
Baadhi ya madaktari wa kienyeji humu nchini wanahudumu kwa siri kwa hofu ya kukamatwa na kushtakiwa kwa huduma duni. Iwapo ombi la hawa kutoka Kilifi litasikizwa, huenda mambo yakabadilika katika utendekazi wao. Lilian Waweru, Runinga ya Citizen.